Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba Benki Kuu ya Dunia imezindua miradi itakayogharimu shilingi bilioni 20 katika mji wa Habaswein, eneo bunge la Wajir Kusini. Miradi hiyo inahusisha ujenzi wa barabara, hospitali, kusambaza maji na hata ujenzi wa shule. Inatarajiwa kuimarisha maisha ya wakazi ambao wameteseka kwa miaka mingi kwa kukosa huduma za kimsingi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa hafla hiyo, mbunge wa Wajir Kusini Mohamud Omar amedokeza kwamba miradi hiyo itasaidia jamii haswa wakati huu ambapo maeneo ya kaskazini mashariki yanaendelea kushuhudia ukame na ukosefu wa usalama.
Warti committee ay leedahay, annagu ma daakhilayno, ma fahamta?
The challenges and the issues that we have faced were quite considerable. It is important now that we put our hands on the ground, dig deep, and harvest high. This is the time for us to sow the seeds of development.
We are very happy to launch, and I'm sure it's going to change the lives of our people in terms of health, infrastructure, education, and water.
We really appreciate and thank the World Bank and the Kenya government for this timely intervention, particularly when there is drought. We are looking forward to see to it that a lot of irrigation infrastructure is carried out within Wajir County, Wajir Sub-County. You are all aware that the next frontier for food production and to attain sustainable food security is the dryland areas.